Bana, hapa niko na Ally ndugu yangu, naona unatafuna karanga, yani fresh kabisa.
Sina pressure yoyote. Nimeshuhudia timu yangu inacheza finali mimi hapa. Kwa hiyo sina pressure. Haya ndio matokeo ya mpira tu.
Naamini kabisa kwamba hichi ambacho Yanga wamekifanya hapa, pengine kila mmoja aamini kwamba Yanga bado ataendelea kuwa juu tu.
Wewe unaona mashabiki wa Yanga? Kuna mshabiki mwenye pressure yoyote hapa? Hatuna pressure yoyote, sisi bado tutaendelea kuwa juu na mpira kuna matokeo kikatili. Yanga anashinda sehemu yoyote. Yaani sehemu yoyote usiotarajia Yanga anashinda. Kwa hiyo twendeni kwao, kuna dakika 90 zingine.
Lakini hapa ameonyesha mchezo wa kawaida tu. Kule unatarajia nini hadi?
Hapa wameonyesha mchezo wa kawaida kwa sababu nilitegemea kwamba watacheza kama walivyocheza Marumo. Marumo kidogo walikosa kutengeneza kutumia nafasi, lakini walicheza vizuri kuliko hata hawa. Hawa wamecheza vibaya, wametengeneza nafasi kadhaa, wamezitumia. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Unaweza kutoka kwa na sisi kwa hivyo hivyo. Tukapiga buba buba mbili kavu. Mpira umeisha. Ndio ulivyo mpira, mpira una matokeo kikatili. Yaani huwezi kuamini. Yaani una matokeo kikatili. Ndio maana mimi nakwambia mimi sina pressure. Unaona hapa nilivyo?
Naona upo kawaida.
Mimi sina pressure. Yaani pressure hamna. Naitoa wapi pressure sasa?
Waliotoka wanalalamika ndo basi.
Haiwezi kuwa mwisho mpaka iwe mfike mwisho. Kuna dakika 90 zingine. Mpira si matokeo matatu. Sawa? Bahati yao ilikopolewa kushinda 2-1. Na sisi tuna bahati yetu nyingine. Tutafika sisi nchi ya ahadi. Lazima tufike. Kiatu tayari tushakikumbata kiko hapa sasa hivi. Kiatu. Yaani hiyo bila pressure. Mvua ya kwanza ndio kupandia siku zote. Tushakiweka hapa kiatu. Twendeni nyumbani kwao. Kuna dakika 90 zingine.
Hiyo ndio.
Yeah.
Licha ya kuwa wamepata matokeo, lakini mvua wanasema imenyesha imenyesha, mmewafunga. Imekuwa kama sio bahati na wao pia wakarudisha. Unaonaje kiwango cha wachezaji siku ya leo?
Kiwango cha wachezaji mimi siwezi kulaumu. Wachezaji wamecheza vizuri, wamepambana kadri ya uwezo wao. Hapa hamna kulaumu wachezaji. Hamna sijui kulaumu sijui nani kafanya nini, sijui kwa nini hajafanya fulani. Mpira uko hivyo. Yaani siku mpira ukitaka kukataa umeukataa. Hata angecheza Ronaldo leo. Mpira ukikataa umeukataa. Sawa. Kwa hiyo tuache mambo ya kuanza kulaumu sijui nani kwa nini hajacheza fulani, kwa nini hajafanyiwa sababu. Mpira uko hivyo. Tuendelee kumwachia Nabi. Nabi ndo anajua kuna dakika 90 zingine atakuja kufanya maajabu hapa, watu waanze kuficha sura zao. Tulitoka sare hapa na Klabu Africain. Sawa, watu wakasema safari imeisha hapa, tukaenda kufanya maajabu duniani. Kwa hiyo tuache. Kuna dakika 90 zingine tutaenda kufanya maajabu kule inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunarudi na kombe.
Unawaambiaje sasa pengine wale mashabiki ambao wanatoka wanalalamika, wanaona kama basi walilitaka kombe sana, lakini hapa hawajaridhika Young Africans ilipofika?
Huwezi kusema kwamba ulikuwa unalitaka kombe wakati finali ziko mbili. Finali haiko moja, finali ziko mbili. Sawa, kuna hapa tunaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo mtu kama anatoka analungunika ndio hivyo mpira. Huwezi kumzuia asilalamike. Yaani hiyo kitu huwezi kumzuia. Kwa hiyo acha alalamike, lakini bado kuna dakika 90 zingine tutafanya vizuri na uhakika tutafanya vizuri.
Kwa matokeo yoyote ambayo yametokea mpaka hapa kufikia Young Africans uidai kabisa.
Hapa mimi siwadai. Yaani hapa sina cha kuwadai kwa sababu sisi timu yetu jinsi, yani ukisikiza hata mikakati ilivyopangwa na uongozi, si hatusizani kama kuna kiongozi anasema kwamba tunaenda kufika tuna finali. Sidhani kama kuna kiongozi aliongea hivyo. Alikuwa anatupatia matumaini kwamba tunaenda kupambana tufike hatua nzuri yoyote tutakayofika. Ushaona, na kweli tumepambana. Sasa hivi leo tunacheza finali. Kuna nchi ngapi hapa hazijaingiza timu kucheza finali? Tumeingiza sisi Tanzania. Sawa. Kwa hiyo acha waendelee kupambana vijana. Yaani acha waendelee kupambana. Kuna dakika 90 zingine kule tutaenda kushinda, mimi na uhakika.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans kupitia Super TV kwenye mchezo unaokuja.
Wasikate tamaa, waendelee kusupport timu yao, sawa. Matokeo haya ndio hivyo, ishakuwa matokeo ya mpira, matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw na tumeyapokea vizuri, yani kilo safi. Yaani hatuna hata pressure yote, tumeyapokea na kuna dakika 90 zingine. Dakika 90 zingine za kiume. Sisi tushashinda nyumbani kuliko ugenini kuliko hata nyumbani. So tushashinda sana huko wapi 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 huko tumeshashinda. Kwa hiyo watulie. Yaani watulie, sisi tunaenda kushinda.
Nikushukuru sana.
Asante.